حمدا لك ربي كثيرا، حمدا لك ربي كثيرا، أحمدك ربي حمد الشاكرين الأبرار الأخيار المتقين. الحمد لله هدى بكتابه القلوب، فأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيا بلاغته البلغاء، وحكمت فصاحته الفصحاء، وأذهلت روعته الخطباء، وأسكتت حكمته الحكماء، فهو الحجة البالغ والدلالة الدامغ والنعمة الباقي والعصمة الواقية وحبل الله المتين والذكر الله الحكيم والصراط المستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله الذي جعل الطين يرى ويسمع ويشم ويذوق، وهب له العقل وهداه الطاعة والفسوق، وهيأ له الرزق وترك له الخيار في البر أو العقوق، فمن شكر فقد نجا ومن كفر بالنار محروقا. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خير الأستاذ الذي عرفه العالم، وخير معلم الذي كتب عنه التاريخ، وأفضل مخلوق الله الذي شهدته ملائكة السماء، سيد وحبيب أبا القاسم الطاهر النقي سيد العابدين والناسكين، خير الأنبياء مقاما وأحسن الأنبياء كلاما، أرسله الله تبارك اسمه المجيد والناس الصنفان المغضوب عليهم فجاءه والضالين غلاءه، صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب وبعد. يا سادة الجمع الكريم، أمة ميمونة، أيها المباركون، أعزكم الله، وفقكم الله، وسلمكم الله، ورعاكم الله، حياكم الله وباياكم ورعاكم، وجعل الجنة مثواكم. وخطبة الجمعة أخيرا من شهر رجب أمامكم وقضيتكم، فنرحب بكم في هذه الحلقة الجميلة المباركة، وأعيروني قلوبكم قبل آذانكم، واتبعوني في هذه الدقيقات بكليمات رقيقة رقراق رقيقات. يقول تبارك اسمه المجيد رب الأرض والسماء: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. ويقول عليه الصلاة والسلام سيد الرجال، وصلوا وسلموا على من هذا كلامه. ماذا يقول الصادق المصدوق؟ إن أقربكم إلي منزلا ومجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. Waheshimiwa waumini, baada ya shukurani kama mlivyosikia na baada ya kumwombea rahma na salama shafi'ul umma wa shafi'ul mudhnibin, baada ya kumswalia sala na salamu mtumi wetu kipenzi chetu muombezi wetu siku ya Kiyama, na atakayepokelewa maombezi yake wa kwanza, awwal shafi'i wa awwal mushaffi'i yawm al-qiyama, bila kusahau kuitakia rehma familia yake na kuwaombea radhi masahaba. Waislamu, na dakika chache kuwa mbele yenu bikulli adabin wa ihtiram wa badi kulli dhi badi wa bismillahi abda. Na dakika chache nitakuombeni tuondoke kwa pamoja, mnifuatishe uzuri na kila mmoja aondoe mambo yake ya nje kwanza, ahakikishe yumo msikitini kwa sasa, suratan wa jisman wa qalban wa adhan. Kila mmoja namuomba awe ndani ya msikiti kuanzia sasa kwa akili, mwili, fikra, yani alimradi kidogo tupumzike, tupumue, tuyaache kidogo ya nje, tusikie yale ambayo yanakuja kwenye mimbari ya leo, siku ya mwisho na aljumaa ya mwisho katika majumaa tuliyokuwa nayo manne ya mwezi wa Ragaba, mwezi wa mfungo 10, mwezi wa Rajab. Waheshimiwa, leo ni aljumaa ya mwisho. Leo ni tarehe ya 28 Rajab. Kwa hivyo, kwa vyovyote Mwenyezi Mungu akijalia tukiwa hai, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie uhai inshallah, aljumaa ijayo itakuwa ni Shaaban, na Shaabani maarufu amamakum ashhar min alqahira wa London. Nyie mwaijua zaidi Shaaban, umaarufu wake kwenu mmeuishi miaka yenu mingi. Kwa hivyo ni lazima pia tutawapa heshima ya kuipokea Shaabani kwa viwango vyake. Lakini kwa leo, kwa sababu tulikuwa na kijipande cha hutuba ambayo tuliidokeza wiki iliyotangulia, nayo ilikuwa ni tabarrukan bil Israi wal Mi'raj. Tuliamua kutabarruk au kupata baraka, kupata faida, kupata nafahati, khairi, faida, neema za kujifunza yaliyomo ndani ya kisa kitukufu au visa viwili vitukufu, qisatai al-Isra wal-Uruj. Kwa sababu kisa kina mafundisho mengi, na kisa laisa qissatan tutla wala tarikhun yutla. Wa fassalnaha bi anna alqisatai al-Isra wal-Uruj akhlaqan, imanan, yaqinan wa imanan wa akhlaqa. Mtakumbuka waumini wenzangu kwamba kisa cha Isra lengo sio kukisoma wewe usikie kwamba akaenda akafika. La, hayo yakisomwa huwa mara nyingi yanabakia kama porojo ama kama mambo alfu laila wa laila kwa baadhi ya watu. Sisi tunakiweka kisa mezani bima fiha min ad-durus wal-ibar wal-wa'dhi wan-nuqtat. Kisa tunakiweka ili tujifunze, kwa sababu kisa kina maisha yetu totally, maisha ya mimi na wewe, maisha ya nyumbani kwako, maisha ya kazini kwako, maisha ya jamii unayoishi, maisha hasa. Na mtakumbuka kwamba dini ni tabia, dini ni maisha. Yaani dini ni yale jinsi unavyoishi ndio dini. Ndio maana mtu akiswali akhalafu akifanya mambo ambayo hayafanani na mtu asiyeswali, watu wanachukulia yule bwana haswali na wanadharau na hiyo swala yenyewe, kwa sababu swala ni maisha unavyoishi na jirani yako, unavyoishi na mtoto wako, unavyoishi na wafanyakazi wenzio, unavyoishi na wafanyabiashara wenzio, unavyoishi na wakulima wenzio, unavyoishi na ndugu zako. Ile unavyoishi ile ndiyo dini, ndiyo dini na ndiyo swala. Kama unaswali akhalafu mtaani kwako wewe ni mtu wa magomvi, ni mtu wa kutukana watu, ni mtu unadhulumu watu, huwaheshimu watu, una kibri, una jeuri, watu wakikuta uitiki, unapigiwa simu upokei, alimradi wewe ni mtu mwingine kabisa. Huku unaswali, unafunga, la fa salatuka habaan manthura, swala haipo chochote hapo shekhe wangu. Kwa hiyo ndiyo maana kisa tumekileta, kwa sababu ndani ya kisa kuna tabia nzuri zinazofundishwa na kukatazwa tabia mbaya ambazo mimi na wewe ndio tunaishi. Na unaweza ukashangaa Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walbakhilu man la yusalli alayhi, sallu ala habibikum. Mtume anakwenda Mi'raj, anakwenda mbinguni. Kuna uhusiano gani kati ya mtume kutoka Makka na yale aliyoyaona njiani mpaka Madina, mpaka Jerusalemu, Baitul Muqaddas, na kutoka hapo mpaka mbinguni? Kuna uhusiano gani? Hebu sikiliza sasa, sikiliza, alafu wewe uanze kujiuliza kwa nini kuna uhusiano gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya kisa kama kilivyo kwa mukhtasaran, anasema wa marartu biqaumin lahum butun kalbuyut wal afa'i fi butunihim dakhil futunihim tura min dhuhuriha. Hii nilisema Jumaa iliyopita na ndio naanzia hapo hapo. Mtumi anakwenda mbinguni, chini anakwenda Baitul Muqaddas. Safari hizi zina mambo mawili, kwenda kuonana na mitume wenzie na kwenda kuonana na Mungu. Safari ya chini anakwenda kuonana na mitume wenzie Baitul Muqaddas. Safari ya kutoka pale Baitul Muqaddas kwenda anakwenda kuonana na mambo na Mungu alivyomwandalia huko. Lakini anaanza kwenda safarini, anakutana na watu njiani wana matumbo makubwa kama nyumba, kama mlima, kama kisuguu, kama trekta, whatever the case may you can mention. Unaweza ukasema vyovyote, lakini alikutana na watu wenye matumbo makubwa. Ndio tulipoishia hapo. Matumbo ambayo yalipelekea mtume mpaka akashangaa. Yaani mtume anajua matumbo yapo na watu wana vitambi na nini na ghasia yote anajua, lakini matumbo yale yalimshangaza. Akashangaa, tumbo hili vipi? Mal mashhad ya akhi ya Jibril, mal mashhad, ma hadha, hii nini hii, mbona tumbo si la kawaida hili? Akaambiwa huyo wala sio mimba, wala sio kitambi, wala sio tajiri, wala sio mtu ambaye si mtapia mlo, wala sio na sefura, la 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 wa alfu la. Huyo bwana ni mfano wa watu watakaoishi katika umma wako huu, ambao mtu huyo itakuwa shughuli zake ni kula riba. Yeye shughuli zake anakula riba. Sasa mimi ni uqsim billah, uqsim billah bi abi wa ummi wa ruhi wa rabbil Kaaba wa rabbi Muhammad billahi alaykum, mimi nakuapieni na Mwenyezi Mungu, kama kuna jambo ambalo halijaacha nyumba ila limeingia katika zama tunazoishi, basi hapanapo kama jambo la riba. Ipe tafsiri yoyote unayotaka hiyo riba yako, ipe tafsiri yoyote, iseme ni maendeleo, iseme ni ndogo, riba hii ni ndogo, kwamba benki ile ama taasisi ile riba zao ni ndogo. Ipe jina lolote utakaloona wewe kwako linakupa nafuu, lakini ni riba. Ipe jina lolote kwamba inaleta maendeleo, ndo tawaisha kuwahi kupata nyumba, tawahi kupata usafiri, ndo taweza kusomesha, la vyovyote itakavyokusaidia kama inakusaidia kweli, lakini bado umeingia mlango wa riba. Mtume anaona hili jambo wakati anakwenda kuwaona mitume, anakwenda kuonana na Mwenyezi Mungu tabaraka smuhul majid. Kuna mahusiano gani? Nitakwambia. Kwa hiyo hili jambo bwana tunaongea wiki iliyopita na leo na siku nyingine tutaongea, lazima mjue kwamba riba ni sio riba ilivyo, haumpi Mungu wala Mungu hakopi kwako. Riba ni kati yako wewe na rafiki yako, ni kati ya wewe na ndugu yako. Riba ni kati ya wewe na jirani yako, na mfanyabiashara mwenzio, na mfanyakazi mwenzio, na shirika unalofanyia kazi. Kwa hiyo riba unaweza kumwona Mungu hayupo kabisa, lakini Mungu anatuambia ile jambo linamkera mwenzio, mwenzio ana tatizo, mwenzio ana shida, amebanwa, ametingwa. Wewe badala ya kushiriki kutatua tatizo lake bila kumuingiza kwenye tatizo jingine, wewe unamuingiza kwenye matatizo. Na wallahi mabwana, naomba mtu aseme tu, yani mtaa mzima uapite mpaka mwisho, anaambie mtu ambaye ametoboa kwa riba, yani amefanikiwa maisha kwa riba.
Ukimsikiliza huyo mtu ambaye labda anaonekana amechukua riba, nyuma ya maisha yake huko hana raha, hana raha, ametopa hapo mpaka ameshachanganyikiwa. Maana yake inabidi sasa uishi kwa riba mpaka unakufa. Maana yake unakopa milioni 20, unafanyia jambo lako kwa milioni 15, sijui milioni 5 unataka uziingize wapi, zinaisha, muda umeisha, mshahara ushapungua, nini nini, unachokifanya tena unakwenda tena. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa maisha yote, ilikuwa 15 inakuwa 20, inakwenda 30 ili utop up. Kutop up maana yake unalipa ilichobakia ili uongezewe kidogo ufanyie mambo. Unachukua tena. Hao ni waajiriwa na watu wa makampuni kampuni na nini. Sikwambii mitaani humu shekhe. Sikwambii mitaani na majumbani humu watu ambao wamechakaa. Watu wamekimbia majumba, unakuta kabisa nyumba imeandikwa hapa, nyumba inauzwa na benki fulani fulani. Kwa shangaa kumbe bwana alikuwa anatusumbua mjini, anatutesa, anaonekana na mambo hayo. Kumbe nyumba inauzwa shekhe. Nyumba wanaandika tena, siku nyingine wanapita na gari kabisa kule, fulani le kesho, wanakuadhiri, unaadhirika, watu wote wanajua kumbe ulikuwa unafanya mambo ya kuigiza, kumbe ilikuwa sio mambo yako. Kwa hivyo hatimaye unashuka hadhi, hata watu wakuone na gari hawakuheshimu, hata watu wakuone una kasiri, una apartment, una nini, watu wanajua hamna kitu lolote hapa. Kwanza inawezekana hii wiki ijayo bwana akatimuliwa hapa. Haijawahi kusalimika. Mungu anasema mtu akifanya riba ametangaza vita na Mungu. Sasa jamani, ukitangaza vita na Mungu, nani anashinda hiyo vita? Hiyo vita ukitangaza na Mungu. Hii vita tu ukitangaza na Wamarekani hapa inakuwa jamba jamba tupu. Yaani hamna pa kutokea. Vita utangaze na Mungu sheikh, kuna kutokea hapo. Kwa hivyo pamoja kwamba wengi mnachukia, kwa nini sheikh ameng'ania, kwa nini mbona lakini jua shekhe, umetangaza vita na Mungu. Lazima Mungu atashinda. Lazima Mungu atashinda. Hii ni tukio moja mtume aliona. Akaenda mtume kwenye tukio la pili, wa marartu biqaumin. Mtume anasema nikapita kwenye watu, tunqahu bilhijara am turqam bilhijara, wale watu wapo sehemu hivi kwenye mto fulani wanatupiwa mawe, tupwa mawe, tupwa mawe, tupwa mawe, wanapigwa mawe kwenye mdomo yanaingia, akhalafu wanatapika usaha, wanatapika usaha. Adhabu ya ajabu, haieleweki, fujo tupu. Mtume akauliza, mal mashhad, mal mashhad akhi ya akhi ya Jibril, nini hii tena? Watu wanatupiwa mawe kwenye midomo, wanafanyiwa adhabu za ajabu sana. Mtume alipouliza, ndugu zangu, naomba msikize uzuri, haya ndio maisha yangu mimi, ndio maisha wako ya wewe. Mtume majibu mepesi aliyopewa na Jibril akaambiwa, haulai almughtabuna min ummati, hawa bwana unaona wanafanya adhabu hiyo na ashad, na adhabu nyingi zaidi ya hiyo, ni watu wenye kuwateta wenzao, sijui inaitwa kusengenya nafikiri, wanawazungumza wenzao bila, yani mambo yasiyowafurahisha, wanaoteta. Yani mtu siku moja sahaba akauliza Mtume, malghiba, hivi kuteta ni nini? Akaambiwa alghiba dhikru akhuka bima yakrahuhu, kuteta ni kuzungumza jambo la ndugu yako, jambo la jirani yako, jambo la rafiki yako, jambo la mfanyakazi mwenzio, mfanyabiashara, mtoto wako au mzazi wako, kulizungumza jambo ambalo yeye hataki, linamuudhi, watu wasilisikie. Yule sahaba akasema, je, Mtume, kama je ninalozungumza ni kweli analo? Araaita lau kana sadiqa, je, unasemaje Mtume kama lile ninalozungumza ni kweli analo? Akasema fadhalika alghiba, hiyo sasa ndio kumsema mtu. Kama unajua analo, kwa nini usimwambie mwenyewe? Kwa nini usimwambie mwenyewe? Akasema, je, kama nikisema jambo ambalo hana? Akaambia fadhalika faqad bahatta dhalika buhtan, utakuwa umemzulia jambo la uongo. Wa hadha a'dham, wa hadha a'dham, na hilo linakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo yote mawili, ukimsema jambo mtu analo ni dhambi kubwa, ina adhabu kubwa sana, na ndio kusengenya kwenyewe. Ukimzungumza mtu jambo ambalo hana ni dhambi, na unakuwa umepata dhambi kubwa zaidi kwa sababu umemzulia uongo. Sasa mabwana, narudisha kwenu, kuna nyumba gani ambayo imesalimika na kuzungumza mambo ya watu?
Wallahi, mtu anamteta mkewe na mke anamteta mume wake, mtoto anamteta baba yake, baba mtu anamteta mtoto wake, jirani yako, rafiki yako, mfanyakazi mwenzio, bosi wako, mfanyakazi wako wa chini. Hakuna mtu mwenye ujasiri wa kumwambia mtu mwenyewe. Wote tumekaa kazi yetu ni kuteta. Kazi yetu ni kuzungumza jambo la mtu akiwa hayupo, akiwepo unajifanya unampenda. Allah salamu alaykum, kama hali Allah ya Allah ya tura ya marhaba. Hey, sini nini? Allah akiondoka sasa, shekhe huyu bwana ni mtu hatari huyu shekhe. Wewe shekhe wewe muone tu hivyo hivyo. Huyu shekhe bwana huyu ni muongo sana. Huyu shekhe usimuone bwana, huyu bwana ni tapeli sana. Huyu bwana usimuone bwana, huyu ni mzinifu sana. Wakati ameshaondoka sasa. Yaani wakati amekuja ulimpokea kwa bashasha, ukamchangamkia, ukampa na kiti, ukamwanza kumuuliza na mambo na kumsifia. Anaondoka tu unaanza kuzungumza kwamba huyu bwana usimuone hivi, huyu mzee. Huyu mzee shekhe nasikia bwana huyu ndo yule alifanya hivi na hivi. Mzee hatari sana hawa. Huyu bwana hivi bwana nasikia huyu bwana ule utajiri wake ule, nasikia amemtoa mtoto wake bwana. Nasikia amemtoa mama yake bwana. Huyu bwana usione ile nyumba ile, alidhulumu kile kiwanja bwana. Usimuone bwana kwenye kazi ile pale, ile kazi amehonga ndio amepandishwa pale, amekuwa yeye mkuu pale. Unamwona huyu dada yani yeye kazi yake yeye, hicho cheo alicho nacho huyo ni kwa sababu anatembea na mabosi wake ndio amempandisha. Unaanza kuongea mambo ya mtu kama ni kweli ama uongo, lakini akiwa hayupo yenye kukera. Jamani, naomba mniambie nyumba gani imesalimika? Ofisi gani imesalimika? Nani amesalimika na hili jambo la kuzungumza mambo ya watu wakiwa hawapo? Kama wewe ni jasiri, kama unaona huyu bwana amefanya jambo baya, mwambie mwenyewe. Hauna access ya kumwambia, osmot, funga mdomo wako, hakuna namna. Lakini wallahi mimi na nyinyi ni wahanga sana wa mambo haya. Tunasemwa na tunasema. Kibaya zaidi mpaka misikitini mambo haya, watu wanakaa kijiwe, wanaweza kukaa tu pale wakaanza kuzungumza mambo ya mtu. Wamekaa sijui maeneo gani pale wanazungumza mambo ya mtu. Ani yumo ndani imamu, kule nje wanamzungumza waumini wake. Muumini yuko nje, imamu anaanza kusema huyu bwana atoagi sadaka huyu. Sasa si muumini wako mwite umwambie. Unaweza kumwambia unajua huyu jamaa shekhe huyu kila tukichangishaga hapa na nini, yeye wala anapuuza na ondoka zake. Alafu kuna yule bwana, yule jamaa bwana kazi yake wewe kuchelewa tu msikitini. Yaani kila siku anachelewaga. Wewe ndio imamu, unaanza kuzungumza na muumini uweze kumtaja muumini wako mwingine. Mambo ya kawaida ni sehemu ya kwamba mtu anaona kama anafanya jambo la maana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye safari ya Isra wal Uruj amewaona watu wanaadhibiwa adhabu mbaya sana. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya mambo ya kutangaza mambo ya watu sio lazima mtangaze kwa live hivi, hata kwenye simu. Upo kwenye grupu fulani la WhatsApp, unaanza kuandika mambo ya watu. Bana, umesikia nani fulani bana, msanii bana fulani bana. Acha wewe unasema kweli? Yule si alikuwa tu nani victim ni nini si mama. Hamna bwana, yule mnajadili mambo ya mtu mwenye yupo huko Dar es Salaam ama yupo Mwanza ama yupo nje ama yupo wapi. Shekhe, haya mambo yaishi mama maalim. Usifikiri kwamba yameishia kwenye group au simu yako ikipotea imeisha. Yusajjal wal musajjil huwa Allah. Mambo yanasajiliwa yale shekhe, hata kama simu ikipotea. Hizi interneti, bando la kwako mwenyewe, unaweka group la kuzungumza mambo yao, au umeingia Instagram am Twitter X am TikTok warawahu YouTube, umeingia kule umeona jambo na wewe unaanza kumtaja, bana, nimeingia bana nani Insta, nimekuja jamaa amepost na hivi, umeona kumbe yule bana ameposti uongo, ameposti mambo ya kuzungumza mtu mwingine. Wewe unaposhiriki kulisambaza lile jambo na kulicomment na kuliingilia kati, una comment pale chini, sasa wao si watajua, wewe watatambua si nini? Shekhe umo, hizo ni sehemu za mawasiliano rasmi kabisa na Mwenyezi Mungu anasajili. Sasa vijana na watu wa interneti, nyinyi wenyewe mnajua komenti zenu kwenye masimu haya, jinsi mnavyojadili mambo ya watu, mnawajadili wanasiasa kwenye mambo ambayo sio ya kweli, maskini kwa kuhisia tu. Unamjadili kiongozi maskini kwa mambo ya hisia tu, mambo mtu amekumezesha tu chaka. Unamjadili si mchezaji gani, mtu shekhe gani, mnamwekea grupu, mnajadili, mna comment, mnafanyaje, mnahisi kwamba nyie pale kwamba mnatetea haki ama mnakataza. La, pale mnamzungumza mtu ambaye yeye hana mamlaka ya kama mna uwezo kabisa, mnajua hilo jambo, mfateni, muandikie message mwenyewe, mumwambie, sio mwanze kucomment. Kwa hivyo bwana, hili jambo lazima tuwe tunajua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ameliona kwa sura hiyo. Sasa hichi sio kisa cha kusomwa tu na kuondoka, lazima tukilete kwenye maisha yetu. Mara mbili nimalizie vitu viwili.
Kwa sio viwili lakini viko vingi, ila nimalizie kwenye hotuba yangu vitu viwili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema wamarartu biqaumin, nikapita kwenye watu bwana, wale watu bwana, nikamkuta mtu yahmilu husmata min alhatab, yule mtu anabeba mzigo wa kuni mkubwa, mzigo kabira, mzigo mkubwa wa kuni, mtu anabeba barabarani, lakini la yastatiu hamluha, la yastatiu hamlaha, hawezi kuubeba kwa uzito ule mzigo. Anachukua mzigo anauweka kwenye bega, inashindikana hata kunyanyua, kuweka, unaanguka. Cha ajabu Mtume mpaka ikapekea aulize ni kwamba yule bwana badala ya kupunguza mzigo ule anakwenda kuchukua kuni zingine anaongeza, alafu tena anaanza kujitwika tena nani, akishindwa tena anaenda badala ya kupunguza anaenda kuchukua. Mtume akashangaa sana hii mambo, hata kama wewe shekhe, mambo kama haya ni mambo ambayo ghaira maaqul. Yani hii bangi unaweza kushangaa ni bangi ya wapi? Ni bangi ya wapi ya mtu mzigo umeshakuwa mzito, badala apunguze anakwenda kuleta tena, anakwenda kuongeza kuni zingine. Bangi ya wapi? Maana hata chuga sidhani kama kuna bangi namna hii. Maana ni bangi ya kinamna yake kabisa. Kwa hiyo Mtume akauliza, alipouliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaambiwa huu ni mfano katika watu wako, wataishi hawa, watakuwepo, wapo. Mfano wake ni mtu ambaye ana amana za watu, anadaiwa, amekopa pahala, amekopeshwa, deni limekuwa kubwa, badala ajitahidi kulilipa lile deni hata kwa kupunguza kidogo kidogo, badala yake yeye anahama benki hii, anakwenda benki nyingine tena, anakwenda kukopa hela tena kule. Kwa hiyo deni anakuwa anadaiwa benki hii na benki ile pale. Kule anashindwa kulipa, badala atafute mbinu ya kupunguza hizi, anakwenda kwenye kikoba fulani tena kule cha mwaka, wanavunja mwaka, anakwenda kuchukua tena kule. Anatoka hapo tena anakwenda na mtaani kwa wachishariba hawa loko hawa, anakopa tena. Inashindikana, anakwenda na ofisini kwao, anawalagailagai wafanyakazi wenzie, anakopa tena. Inashindikana, anakwenda sijui na paka watu mpaka anakuja kukopa misikitini, anakwambia imamu, shekhe, nimeona kuna sadaka hapa zimechangwa kama nimeona. Sasa shekhe, nilikuwa nasema hivi, unaweza ukanikopa shilingi 30,000, nafikiri kesho nitakuletea au kesho kutwa. Ni dharura tu imetokea hapo kidogo. Ni kila tu bana una nini? Sasa unamchukulia huyu muumini. Mimi nishawahi kutokewa na mambo hayo. Huyu muumini kijana mwenzetu huyu wasikia sana na amepata dharura, na ni mtu ambaye anakubeba beba na pikipiki kama wiki moja hivi kwanza kwa mkwala ule. Anakubeba na pikipiki, anakurudisha imamu, anakupeleka msikitini, anakurudisha hivi. Alafu siku ile kama ya saba yake hivi ndio anakuambia imamu, nimeona unamkopa fadha kwa niaba kwamba naokoa tatizo. Mtume amesema tusaidizane, hizi hela za nani zinawekwa. Sasa baada ya kuziweka tutatoka za tatizo la mtu afu tutarudi. Mgabo. Inakuwa baba jeni bye bye. Na msikitini haji tena kuswali. Haya imetokea misikitini, na nisiseme sana kwa sababu hata mimi kuna wakati fulani imewahi kunitokea. Mtu ana deni, anaongeza deni, anaongeza deni, na ndio tuzuma top up. Hiyo top up ndio inaingia hapo. Kwamba mtu tayari unadaiwa, una top up. Unadaiwa, una top up. Ndio watu humu shekhe, wallahi mimi siwataji, lakini humu tukiulizana na wengine mimi nawaona kabisa humu ndani, wana madeni, hawana furaha, hawana amani, hawana raha kabisa. Yaani ni kweli kabisa unamuona ni mtu amependeza, kapendeza, kijana mzuri, lakini nyuma yake aishachanganyikiwa kwa sababu kila hata simu zingine zikipiga hapokei. Hapokei kabisa. Na baada yake anaweza akaanza kusema, unajua watu wengine bana. Sasa watu wengine si ulikopa mwenyewe shekhe. Watu wengine vipi shekhe? Lipa deni maalim. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema hii ni kosa kubwa sana. Ndio maana alionyeshwa mfano huo wakati anakwenda kuonana na manabii na kuonana na Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid. Mabwana, na mpaka hapo mimi najua wengi mnajifunza kwenye kisa. Sasa kwa nini nataka nionyeshe uhusiano? Kwa nini Mtume ameona watu wa sampuli hii? Mwisho kabisa, Mtume alimuona mtu ana mdomo kama wa ngamia. Mifano rahisi kwa Mtume ilikuwa ni ngamia kwa sababu anamjua. Sasa kwa mifano yetu huku unaweza kutafuta hata lisokwe hivi mdomo wake labda, sawa, gorila vile Kwa hivyo sisi huku unajua hivi vitu vinaendana na mazingira. Yaani kwa Mtume kule ilikuwa mazingira yake ya kuelewa rahisi ni ngamia. Lakini kwa sisi huku unaweza ukapewa limdomo la hata kalungu yeye nini, alimai kitu ambacho utakielewa kirahisi zaidi.
Alipoona ile, lakini yule mdomo wenyewe ni mtu lakini ana mdomo wa ngamia. Yanachukuliwa makaa ya moto mavijinga yanaingizwa mle kwenye ule mdomo. Nini ndio chakula chake? Anasema naam, ndio anapata tabu usiku na kucha, mchana kutwa, ndio anapitia adhabu hii hapo. Mtume akauliza, mal mashahadi ya Jibril, akh Jibril, nini tena hii, nini ina maana gani? Akaambiwa huyu bwana ni mtu ambaye anakula mali za watu kwa dhulma, au anakula mali ya yatima. Yatima, una ndugu yako maskini, kaka yako au mdogo wako au baba yako, una ndugu zako wadogo au hivi, zimebakia mali, wewe unajifanya mjanja, unajifanya kwamba wewe ndio utakuwa sijui msimamizi wa mirathi, lakini unakaa unazunguka zunguka, unawapangua pangua watu na nini, mashamba watu unaenda kuwapa majarubani kabisa pasipo na nini kule, wewe unachukua huku juu pazuri panaposhika mahindi vizuri, kiwanja unampeleka mtu malolo, wewe cha kwako unachukua cha cheo. Yani alimradi wewe unafanya uhuni na dhulma na ghashi, wenzio wale ambao ni yatima wanapata pabaya, wewe unachukua pazuri. Au watoto wa ndugu yako umeachiwa utunzie mali zao, wewe unawapa mali kidogo, wewe unabaki zao nyingi. Au unafanya hila za kuwadhulumu na kadhalika. Hii ndiyo staili ya mjini humu. Yaani humu mjini ukisikiliza maduka ya watu, majumba ya watu, watu wamewadhulumu watoto wadogo zao, watoto wa kazao, watu waliozaliwa pamoja, watoto wa dada yake. Mtu akitokea amekufa kaka anasema yeye mwenyewe amekimbia mirathi bwana. Atajua mwenyewe sasa amekimbia. Yaani kufa unasema amekimbia. Mliachwa wanne, mmoja kafa na ana watoto wake. Wanasema baba yenu amekimbia mirathi Sheikh. Sasa tutafanyaje Sheikh? Hii nyumba ni nyumba yetu hii Sheikh. Hii nyumba marehemu baba yetu sisi. Kwa hiyo baba yenu amekimbia mirathi. Watu wanadhulumu watu. Watu wana, hata kama akisema mgawie, wanamgawie mtu kidogo. Kama ndo hayo mashamba yenyewe, mtu anatafuta sehemu yenye rutuba anajipa yeye, sehemu iliyochoka iliyozeeka anawapa wengine. Haya ndio maisha ambayo tunaishi sasa. Mtume kayaona miaka 1400 iliyopita. Na mengine mengi mengi mengi, muda umekwisha. Lish ya tura wa ya marhaba akhwanna akhi alhabibi allabibi almahbub. Nini, kwa nini mtume aone mambo kama haya? Tafsiri yake mabwana ni kwamba fupi sana, ni kwamba mtume anakwenda kumuona Mwenyezi Mungu, anakwenda kuwaona watu watukufu mitume. Mwenyezi Mungu anamwambia katika safari kwamba mtu mmoja, mbili, tatu, msengenyaji, mla riba, mtangaza mambo ya watu kwa fitna, na mtu ambaye ni mtu anakula mali yatima na nini, hawa wa sampuli hii hawawezi kuja kuniona, hawawezi wakapanda salama huku. Yani ili uende kwa Mungu salama, maana yake hizi tabia unatakiwa usiwe nazo. Mtume anakwenda kwa Mungu, anaonyeshwa kwamba hizi tabia hizi wewe ungekuwa nazo usingefika, maana yake ungebakia kwenye mazingira ya adhabu hii na adhabu hii na adhabu hii. Lakini kwa sababu wewe huna tabia hizo, ndiyo maana unapata fursa ya kuwaona watukufu mitume na unapata fursa ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuepukana na tabia hizo. Mabwana wengi humu tunaswali, tunatarajia kufunga sunna, tunasoma Qur'an, tunatoa sadaka, tunafanya mambo mengi mema, lakini kama hatuachi hizi tabia, Mwenyezi Mungu hatutofika kwake tukiwa salama, wala hatutosogea kabisa, wala hatutokutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tafsiri nyepesi kabisa ni hiyo. Mtume anaonyesha tabia ambazo huwezi kwenda kwa Mungu, anaonyesha pale njiani. Yani sifa, kwa nini unakwenda? Unakwenda kwa sababu huna tabia moja, mbili, tatu, nne, tano, na ziko nyingi. Kwa hiyo mtume kwa sababu hana, anaziona kwa wengine, yeye ndo anaruhusiwa kwenda. Lau angekuwa na moja katika hizo, maana yake alikuwa hawezi kwenda. Khalas, intaha almawdu' wa intaha al-amr. Mambo yako hivyo bwana. Tukutane hutuba ya pili inshallah. Yaqulu tabaraka ismuhu al-majid rabbul ardi was samaa ma yalfidhu min lafdh min qawli illa ladayhi raqibun atid. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'una, astaghfiru rabbakum wa atubu ilayhi wa'lam anna at-tayyibu min dhanbi kaman la dhanba lahu, tubu ila Allah. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunna was-salatu was-salamu ala man ursila ikmalul minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina habbahum wa itba'ahum lana junna wa min thumma amma ba'd. Siyadatul hudhur, ndugu zangu ambao tupo katika ibada ya Ijumaa na tuko hutuba ya pili. Wallahi naona kama kuna mengi mazuri ambayo mstahiki kuyasikia kwenye kisa, lakini muda hauturuhusu kwenda huko. Kuna watu wema pia Mtume aliona, alifika pahala Akawaona watu wanapanda siku hiyo hiyo na wanavuna siku hiyo hiyo. Yazrauna yawman wa yahsuduna yawman. Watu wanalima, wanapanda, na siku hiyo hiyo mahindi yanakuwa, yanachanua, yanakomaa, wanachoma mahindi na kuvuna na unga siku hiyo moja, ndani ya saa kadhaa, tena labda ni mchana mmoja, maana sio siku yote ya saa 24, la, mchana tu mmoja. Katika hali ya kawaida Mtume ilimshangaza. Sisi wenyewe huwa tunashangaa makuku maboila haya, wasikia sana. Unaona likuku la wiki moja, si la wiki mbili, mtu wanashangaa watu, na vingine vingi vinatutumuka na mambo ghasia. Sasa sikwambii kupanda siku hiyo hiyo na kuvuna siku hiyo hiyo, lazima Mtume ililazimika aulize. Alipouliza Mtume akaambiwa, haula almujahidun min ummatika, hawa ni watu ambao wanafanya kheri, wapo tayari kuitumikia dini katika umma wako. Watakapofanya kheri, Mungu atawalipa hapa hapa duniani na atawapa na akhera malipo makubwa. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sarrai wa dharrai walkadhimina alghaidh walafina 'anil nas wallahu yuhibbu as-sabirin. Watu ambao wanatoa kwa ajili ya Mungu, wanawasaidia watu, wanatatua mambo ya kijamii, malipo yao wataanza kupata sifa hapa hapa. Kama ni mgombea wa uchaguzi, utashinda uchaguzi wako kirahisi ukishiriki mambo ya watu, unatatua mambo ya watu, unashiriki mambo ya jamii. Kama sijui ni shekhe utapendwa, kama sijui ni nani mtumishi, ama kama ni bosi, watu watakufurahia, watakutetea. Malipo ya wema utayaona hapo hapo. Wema kawaida yake malipo yake ni hapo hapo unayaona, kabla Mungu hajakupa malipo yako ya mwisho utayaona mwenyewe hapa hapa duniani, jinsi unavyokubalika, unavyozungumzwa, watu wanavyokutetea, watu wanavyo nini, mambo unavyofika sehemu watu wanakupokeaje, wanashirikiana vipi na wewe mambo yako na nini. Yaani Mtume aliwakuta watu wanapanda siku hiyo na wanavuna siku hiyo hiyo. Yaani wewe ukifanya wema wako hapa duniani, malipo yako utayaona hapa hapa duniani. Kuwa mwema ndugu yangu, saidia watu, shiriki mambo ya watu ya kheri, wazungumze watu kwa kheri, fanya mambo utakayojaliwa yale Mungu anayotaka. Wallahi bi abi wa ummi wa ruhi, utaona matokeo yake hapa hapa duniani. Yaani utapanda siku hiyo hiyo na kuvuna siku hiyo hiyo bila kupungua malipo yako mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka Smuhul Majid. Mabwana, uwanja ndio huo hapo. Kila mtu hakikisha anataka kheri, anataka mafanikio, fanya mambo mazuri, ishi na watu kwa wema. Waqulu linnasi husna, ongea na watu kwa uzuri, acha kiburi, acha jeuri, acha mambo ya kushughulika na mambo yasiyokuhusu. Wallahi matokeo yake na matunda yake utayaona hapa duniani, pale pale ofisi hiyo hiyo, hapo hapo sokoni utaona matunda yake, hapo hapo ulipo kwenye shughuli zako utaona tu matunda yake, hapo hapo nyumbani kwako matunda yake utayaona. Yaani wewe fanya wema tu, wala usirudi nyuma. Ndio Mtume amewaona watu wanapanda siku hiyo hiyo, wanavuna siku hiyo hiyo. Akhiran, mwisho kabisa, lakini sio kwa muhimu, nirudi nyuma kidogo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati kwenye kisa, kuna sehemu aliambiwa asali. Alifika pahala akaambiwa shuka uswali hapa, akashuka akaswali. Baadaye alipomaliza kuswali akaulizwa, atadri waini sallait, unajua umeswalia wapi? Akasema la, sijui. Akaambia sallaita bitayyiba wa ilaiha almuhagara, umeswalia sehemu ni ardhi nzuri, ardhi tukufu, ardhi nzuri, na kwenye ardhi hii utakuja kuhamia baadaye. Wakati huo Mtume anatoka anaenda Isra, alikuwa anakaa Maka. Kwa hiyo alipata bishara, dalili, taarifa fulani na fununu, rumors alizipata kwamba atakuja kuhama Maka wakati wa safari ya Isra wal Uruj. Alifika sehemu akaambiwa swali, alipomaliza anaambiwa hapa waswali wapi? Ni sijui. Akaambiwa hapa, hii ardhi hii ni ardhi nzuri sana na utakuja kuhamia hapa wewe, utakuja kuishi hapa baadaye. Na ni kweli ilikuwa ni Madina. Na Mtume baadaye miaka mitatu baadaye alikuja akahama. Baada ya kisa miaka mitatu akahamia Madina. Mtume akaenda sehemu fulani akaambiwa swali hapa, shuka uswali, akaswali. Alipomaliza kuswali akaulizwa umeswalia wapi? Akasema sijui.
Akaambia sallaita bimedian inda shajarati Musa, umeswalia sehemu moja inaitwa Median. Median hapo ni maeneo ya Median, yani ni maeneo ya huku tunaita Damascus, Syria huko. Akaambiwa hapo umeswali sehemu ambayo Musa aliongea na Mungu. Hapo uliposwalia ni sehemu, ni nchi au ni ardhi au ni eneo la Madian ambayo Musa alisimama hapo akaongea na Mungu moja kwa moja. Kwa nini nasema haya? Mwisho namalizia. Akaenda mbele akaambiwa swali, akaswalia. Umeswalia wapi? Sijui. Akaambiwa umeswalia kwenye Bituri Sina, umeswalia Turi Sina, bonde la Turi Sina, la mlima Tur, panaitwa Sina, sehemu ambayo Musa alikwenda kuchukua amri za Mwenyezi Mungu, amri 10 za Mwenyezi Mungu. Akaenda mbele akaona magorofa yanaanza kuonekana, magorofa makubwa, makasi, miaka hiyo 1400 na ngapi, Kusura Sham. Anaanza kuyaona sasa majengo ya mji wenyewe wa Damascus, wa Syria, wa Sham. Karibia anaingia mjini, akaambiwa simama uswali hapo. Aliposwali pale akaambiwa unaswalia wapi? Akasema sijui. Akaambiwa umeswalia sehemu ambayo inaitwa Bethlehemu, Baitul Lahami, ni mji mpaka sasa hivi upo, ambaye ndo amezaliwa Isa, Yasua, Jesus amezaliwa pale. Kwa hiyo wewe swali hapo. Na sehemu ya tatu mbele kidogo alipofika kwenye msikiti wa Baitul Muqaddas akaambiwa swali. Kwa hiyo katika safari Mtume aliswali mara tano ndani ya safari yenyewe. Aliswali Median kwenye mti wa Musa, Turi Sina, akaswali Bethlehem, akaswali Madina na akaswali Baitul Muqaddas, sehemu tano. Hapa wanazuoni wanatuambia ilikuwa ni ishara kwamba Mtume anapokwenda huko anakwenda kufaradhishiwa swala tano. Ndio maana ameswali sehemu tano tofauti. Kulikuwa na dalili kwamba kumbe huko kuna swala tano, na ndio hizo tunazo sasa hivi hapa. Lakini alipractice Mtume akiwa ndani ya safari yenyewe. Lakini kwa nini Mtume aliswalia hapa pale na akaswalia pale na pale? Tafsiri yake nyepesi, Waislamu, muda umekwisha, ni kwamba inaruhusiwa kutabarruk bi athari salihin, yani inaruhusiwa Muislamu kufaidi, kuenjoy, kutabarruk, kupata baraka kwa kupitia alama za watu wema. Yani kwa mfano wewe unakwenda Madina, unakwenda kuangalia kaburi la Mtumi, unatembelea Baqii, unakwenda labda Quba, unakwenda Qiblatain, wasikia sana. Ni sehemu ambazo mambo makubwa ya dunia ya kidini yalifanyika, ni sehemu unapata baraka. Msikiti wa Quba ule kuna sehemu kabisa imeonyesha Mtume aliposwali. Kwa hiyo pale ukipaona wewe kuna kalama kabisa hivi juu yake kama vile kuna katundu fulani hivi. Ukiswali pale maana Mtume ndiye aliposwalia, kama ambavyo yeye aliswali sehemu alipoongea Musa, alipoongea Sitna, alipozaliwa. Yaani unatabaruku, unapata baraka. Unapata baraka. Ukiwa Madina, Maka, kuna sehemu unaambiwa kwamba hapa makamu Ibrahim, unaswali rakaa mbili pale. Makamu Ibrahim. Unakwenda kule Mina, unaambiwa hapa ndio Ibrahim alikuwa anampiga mtoto wake Ismail, anampiga shetani hapa. Pale mnafanya nyie jambo kama lile la kutupia. Unakwenda sijui maana Arafa, unaambiwa hapa Mtume wa Urna alivyo, una tabarruk bi athari salihin. Yani kupata baraka, kutembelea watu wema, kukaa walipokaa, kushika walivyoshika, kufanyaje, ni vitu vinakubalika, wala sio vitu kwamba ni shirki, ni haramu, si la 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 wa alf la. Sasa mabwana, kisa bado kabisa kina mambo mengi, lakini kwa leo naomba muhimu yachukua hayo. Kwanza tumejifunza tabia nzuri kupitia kisa, sio historia tu ya kusomwa, lakini tumejifunza jinsi umuhimu wa kuthamini vitu vya watu wa zamani, athari za watu wa zamani, alama za watu wa zamani, umuhimu wa kuvitunza na kupata baraka kupitia vitu hivyo. Mtume kwenye safari ya Isra wal Uruj amevitumia na ametabaruk, na ikawa ni sehemu ya mafundisho kwetu. Wiki ijayo insha Allah tutakuwa na Shaaban, Mungu akitupa uhai. Na Shaaban hadithu anhu wala haraj. Shaaban mnaijua nyie, mambo yake ni makubwa, ni mazito, ni marefu. Insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia tutayachungulia, lakini kwa Rajabu nafikiri darasa zingine zitaendelea nje ya kwenye mimbar.
Tutazipata kwenye mitandao yetu ya kijamii, wasikia sana kwenye hizi nini TV zetu za online na sehemu nyingine utazikuta qasas nzuri na mafundisho mengi kutokana na kila mtu alivyoamua kupita na kisa. Usikum bisalati ala sahibi taj al-miraj faqad amara Allah subhanahu inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Allahumma ighfir li ahli al-qubur min al-mu'minina wal mu'minat waj'al allahumma fi quburihim diyaa wan nur wal fushatu was surur wal bahjatu wal hubur. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka hajjatan wa umra wa ziyara. Allahumma barik lana fi rajab wa sha'ban wa ballighna Ramadan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.